Iko hivi bwana. Tusitaki kuchanganyana ndugu yangu. Mimi namtaka mwanaume aje. Yesu ndio kwa yuko naye anataka sikiza, muda umeenda, anatakiwa akampikie chakula.
Sawa. Unaishi kwa mwanaume, si ndio?
Muite huyo jamaa.
Kwani huyu ni mke wako wa ndoa kabisa?
Unaanza kunidharau. Sitaki dharau.
Ah, siwezi kukudharau. Kwa nini kudharau?
Sitaki dharau.
Kaka, ningekuwa na kudharau ningekuwepo hapa.
Tangia mwanzo nimekwambiaje? Nisikize nikwambie. Hii ni ndoa kanisani.
Sasa ningekuwa na kudharau ningekuwepo hapa hadi sasa, ningekuwa nimeshaenda kuendelea na mambo mengine.
Hii ndoa kanisani. Ukiniuliza kwamba wewe ni mke wangu na wakati unajua kabisa ni mke wangu, maanake ni nini? Si unanidharau?
Ah, hapana.
Sasa maanake ni nini?
Da.
Nisikize nikwambie. Wewe hemu mpigie simu bwana wako.
Leta simu kwanza.
Mpigie simu bwana wako.
Leta hiyo simu kwanza basi.
Mpigie simu bwana wako. Nakwambia hivi, kama hujampigia simu utaona hapa.
Mume wangu, mume wangu, subiri.
Nakwambia utaona hapa.
Mume wangu, subiri. Mume wangu. Mume wangu.
Hem, fanya hivyo bwana. Mimi sitaki kukaa hapa.
Sawa.
Nataka zangu nirudi Mbeya usiku.
Sawa, unaishi kwa mwanaume?
Mpigie simu, mpigie simu.
Eh?
Hapana,
Si rafiki yake? Wewe si rafiki yake?
Sawa. Basi tuchukue namba.
Ah, piga hiyo simu, piga.
Ah, toa tu, weka tu kidole. Weka tu kidole. Weka basi kidole dada yangu, sawa. Sasa huyu mwanaume hata tukimpigia itabidi huyu mwenyewe ndo aongee naye.
Anaongea naye. Anaongea naye. Ngoja uone. Yaani kama ataongea naye namuuia. Yaani wewe nakuuia hapa.
Nithibitishie kwanza ni mwanaume wako.
Mpigie simu. Namtaka mwanaume wako.
Meja Senge, ngoja kaka, ngoja, kaa, sawa kaka,
Nisikize nikwambie, anatakiwa mwite, anatakiwa aje. Anatakiwa aje.
Sawa, hiyo itafanyika.
anakuja, kaa hapo kaka. Anakuja.
Pamoja anazingua, lakini mimi huyu ndugu yangu siwezi kuacha chochote kifanyike kibaya kwake.
Ni kweli, ni kweli, damu nzito kuliko maji.
Kwa hiyo yeye unasikia maneno yake?
Hapa kuja kusuluhisha.
Ni kweli, yupo sahihi, damu nzito kuliko maji kaka.
Ngoja nikwambie kabisa. Huyu mimi ndugu yangu.
Ah, kwa hiyo anachotaka nini?
Kwa hiyo wewe unataka ustaarabu.
Nasema tutulie.
Tumekuja hapa tuje tumalize katika hili swala. Sasa masuala hayo hamna. So mmesema mnampigia sijui nani? Mpigie.
Haya.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Emi, kwanza kabisa umetudanganya. Uongo kweli? Usilie wala usijifiche. Umetudanganya, uongo kweli? Sasa unafanya ndo nini? Umetudanganya, uongo kweli?
sijadanganya.
Eh?
Sijadanganya.
Sawa. Naomba utoe hilo. Kwaona niruhusu nisome haya maongezi yawe na dada yako pale, si ndio? Eh? Kwa kusema hivyo unaniruhusu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au niruhusu kusoma? Naomba utoe loki kwanza. Toa, toa, toa tafadhali, toa. Toa, toa. Wewe chora tu hapo nimekushikia. Chora tu nimekushikia. Chora nimekushikia, chora. Sasa mbona hivyo tena Emi? Ah, chora basi. Kaka, hebu ongea naye kwanza. Mbona muda ule umechora vizuri tu?
Hebu Emi, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, au vipi? Hapa tumekaa muda mrefu na tunahitaji tuondoke. Kwa hiyo fanya hilo swala ambalo unaona kwamba linahitajika lifanyike kwa haraka, tufanye tuondoke.
Ah, sawa. Hebu chora basi. Chora.
Toa, tumalize hapa mdogo wangu.
Chora sasa, chora, chora. Chora basi Emi, na wewe mbona kwa hivyo? Hadi simu inazima zima. Chora basi. Toa. Chora, chora. Sasa mbona chora hivyo jamani? Toa tu mara mwisho. Of course tunashukuru Emi ametoa loki. Tunaanzia tu za leo, today, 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 Monday, Tuesday, hii Tuesday ndo yesterday. Asema sasa hivi tu, yani muda mchache uliopita, ilikuwa saa 5:40, ulimwambia dada, mume wako amenipigia simu anataka tena namba ya kaka Alex, ukaweka na emoji ya kucheka. Dada yako akatuma emoji tatu za kucheka, akasema we koma, ukimtumia ujue pa kwenda. Ukacheka tena. Ukacheka tena. Dada yako akasema mimi mwenyewe amenipigia hapa, anasema anataka kuongea na kaka Alex.
Nimecheka tu kimoyomoyo. Mwisho wa siku ikabidi nimuombe hela. Najua sasa hivi upo vibaya, kwa hiyo nikajua tu atakata simu na kufupisha maongezi. Emi ukacheka ukamwambia kazi unayo ndugu yetu, vipi Kurasini utaenda baadaye? Dadako akasema sitoweza kwenda kwa sababu muda hautoshi, nahudumia.
Endelea kusoma. Mbona umekaa kimya? Akuja na watoto huku, anahudumia nini?
Labda nikupe usome mwenyewe.
Kwani tangia mwanzo ulikuwa unasoma mwenyewe?
Nahudumia mume.
Sana nihudumiaje na wakati mimi niko hapa?
Mimi nimesoma message kama ilivyoandikwa brother. Hii hapa. Nahudumia mume.
Mume?
Brother, kwa chochote unajua?
Mimi hapa ushanichanganya hapa. Mimi hata sielewi. Sijui kitu. Yaani kama nilivyokuambia mimi sina nalolijua.
Wewe
Ngoja kwanza, ngoja. Brother, hapana, hapana. Hatufanyi hivyo. Unataka kuvunja taratibu. Umefika tu nilikwambia taratibu zote.
nisikize nikwambie. Ni mawili.
Ngoja nimalize kusoma.
Nisikize nikwambie.
Au si kumaliza. Ngoja nimalize kusoma kwa sababu mwisho ukafanya jambo lolote baya. Yaani akasema mume hiyo kuyo, akacheka. Dada akasema yaani huyu mwanaume anavyonifuatilia. Bwana, maneno mengine mtazamaji nitashindwa kuyasoma. Ngoja niachane hapo hapo. Then dada akatuma message ndefu akasema wewe Emi ulituma, akamwambia natoka ofisini naenda Kimara, tumbo linaniuma, hivyo leo kazi yangu itaishia saa 6. Akamwambia safari njema, pole, Mungu akipenda kesho tutaenda basi Kurasini. Niombee niwe vizuri sasa, maana tumbo linanisumbua kweli. Ngoja niangalie na huko juu kidogo mawasiliano yao. Umeamka aje kipenzi? Salama kabisa, naandaa chai, nikimaliza nitakutafuta. Unavyopenda sasa mambo hayo. Na ndo maana paradiso upataki hata kusikia. Siwezi kupakataa, ni nyumbani, ila sasa mapenzi ndio yananifanya niwepo hapa. Kwa hiyo umepanga kurudi lini kule? Tukishamaliza tu mchakato wetu wa kulipia kiwanja. Aya. Ukasema aya, napanda daladala naenda kazini. Sawa. Ilikuwa Saturday saa 10:21. Afu ingine ilikuwa Friday saa 9:23. Ulimwambia hii pia siwezi kusoma.
Sasa
Ingine ilikuwa Monday saa 9:42. Anasema kwa hiyo hujawamisi wanao? Nimewamisi, ila sasa baba yao ndo nilimisi zaidi. Baada ya
angalia hizo message labda utakuwa unasoma vibaya. Hapo nilikuwa na ngoja mimi sitakucheka kwanza simu. Sikiza nikwambie. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kuanza kuongelea, lakini usianze kuzungumzia habari za watoto wangu. Unaelewa vizuri?
hapa nadhani sijasema kwamba watoto,
Sasa unaanza kuzungumzia habari ya watoto.
mimi nimesoma kama ilivyoandikwa kaka.
Sijashika hiyo simu, sijashika hiyo simu.
Ndio.
Wewe unaanza kuelezea habari ya watoto na hicho kitu anachoelezea na anaelezea ni kwa sababu anaelezea mimi ndo mume wake. Sasa kama mimi ndo mume wake, sasa unafikia na mimi sina nani hapa?
Ndio, sawa. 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 Ila hii message ni ya Jumatatu. Leo ni Jumatano. Wewe unasema ameondoka siku 6 au 5 zilizopita. Manake kutoka leo Jumatano mpaka Jumatatu zimepita siku ngapi? Yaani tukirudi nyuma. Manake ni Jumatano leo, Jumanne jana na Jumatatu, manake siku 3. Alikuwa Mbeya, alikuwa ipo Dar.
Niko da.
Sasa mbona mimi nasoma kilichoandikwa hapa? Mtazamaji, mimi nasoma kilichoandikwa hapa.
Basi tufanye hapo, inatosha kwenye kusoma.
Nisikize nikwambie.
Simu yako hii hapa dada.
Naomba
Ndio maana tangu mwanzo nilikwambia ninahisi kabisa huyu brother innocent, kwa sababu bila yeye kwanza tusingefanikiwa kukutana hivi.
nisikilize kwanza, nisikize kwanza. Naomba aitwe mwanamke.
Aitwe?
Huyu mwanamke aje.
Sasa hatujajua yani kuna nini kinaendelea, bado huyu hajatufafanulia tujue.
Yaani ngoja nikwambie.
Hatuwezi kumuita pasipo kujua nini kinaendelea.
Yaani ngoja nikwambie, kuna kitu kimoja ambacho unashindwa kuelewa.
Au wewe unajua kinachoendelea?
Kuna kitu umeongea na kinaanza kuleta maana kwangu. Umezungumzia yani kama alikuwa anaongea naye yeye kwamba kanimisi mimi na yupo hapa. Mimi nikaa nafikiria hii ni amenimisi mimi, anatakiwa aje wapi?
Message iliandikwa, huyu alikuwa anamuuliza hujawamisi wanao? Mke wako akajibu nimewamisi, ila baba yao ndo nilimisi zaidi.
Ndio.
Nilimisi. Au mimi nimesoma vibaya ile message?
Sasa leo misi ni nani hapa?
Unaweza kutoa loki?
Kamisi baba yao ni nani sasa?
Unaweza kutoa loki? Huyu hawezi kutoa loki tena. Nilimisi. Mimi nimesoma hivyo, hata kama nimekosea. Na mimi nikifika hapa mambo yote naweka bayana.
Kwa hiyo kuna mwanaume mwingine, si ndio maana yake?
Ah, sijui. Na ndio maana nikasema hivi, kabla sijui ya kumuita wewe mwanamke, tumuulize huyu yuko wapi, kwa sababu hadi sasa hivi hatujajua yuko wapi. Au unajua yuko wapi? Kwa huyu hayupo, kwa huyu hayupo, yuko wapi?
Anayejua ni huyu hapa. Anayejua ni huyu hapa. Sasa
Emi, dada yako yuko wapi? Eh?
Sijui.
Eh?
Hajaniambia.
Hapo hayo mawasiliano ulikuwa unawasiliana nani?
kwani hapo palikuwa ni wapi? Wewe uliambiwa na dada yako muende wapi? Akuombee nini? Si tumbo la kusumbua. Wewe unaumwa tumbo wewe?
Sikute anaumwa kweli, huwezi jua.
Nisikize nikwambie. Wewe ndio unanilipa hivi.
Emi, dada yako yuko wapi? Eh?
Hajaniambia, labda mpigie nyie mmuulize alipo.
Wewe unajua alipo, basi tuambie kama kuna sehemu yupo tumfuate, yuko wapi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua haya ni masuala ya kutiana aibu unajua. Umeona simu hapa ilivyosomwa messages. Tunadhalilika yani. Ndio maana unakuta nimenyamaza kimya, nashindwa hata kujua jinsi gani ya kufanya. Mimi najua labda yuko hivi, kumbe yani sasa haya si mambo ya ku. Hebu nisaidie kitu kimoja. Wewe nadhani mpaka unawasiliana naye hapa, unajua ni jinsi gani anapatikana. Basi fanya mpango tujue tunampata vipi huyu mtu. Eh? Emi wewe ni mdogo wangu na kuthamini na kuheshimu na tunaheshimiana, tunasaidiana usiku na mchana, la kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Pale unapokuwa umeshindwa na kusaidia hivyo, mimi nikishindwa kimawazo nawe pia unanisaidia tufanye hivi. Sasa leo inashindwa hili swala dogo tu hili. Hebu nielezee kwamba huyu mtu yuko wapi, tujue jinsi gani ya kufanya. Kwa sababu sasa hivi nimefurahi kitu kimoja kwamba huyu mtu anapatikana. Na ndio maana hapa unawasiliana, maana mwanzo nilikuwa najua kabisa huko hayupo, huko yuko, atakuwa yuko hapa. Kumbe yupo. Sasa kama yupo, fanya mpango nieleze basi huyu mtu nampata vipi sasa?
Yuko wapi dada yako?
Sijui, sielewi alipo.
Eh? Eh?
Sijui.
Wewe unajua Emi, basi tuambie ukweli, dada yako yuko wapi?
Kweli hivi na pia sijui dadangu alipo.
Mbona hapa anachat sijui mambo ya mume sijui nini na yuko hapa. Kuna mume wake hapa da?
Hapana.
Anaishi wapi?
Wewe unajua
Eh? Anaishi wapi?
hivi hivi hivi.
Sijajua anapoishi.
Alex, Emi, ni kweli ndio natakiwa kulipwa hiki kweli mnachonilipa? Yaani wema wangu wote nimeufanya kwenu ndio mnakuja kunilipa? Kosa langu mimi ni nini hasa?
Naumia kwa sababu yani ninasingiziwa mimi ugonjwa mkubwa ambao hata sijawahi kuumwa hata mara moja. Sasa hii ni mbinu gani ambayo imetumika? Mimi sijajua kabisa mpaka mtu anakuwa anafanya kitu kama mimi sijawahi kuumwa hata mara moja ndugu yangu. At least ningekuwa naumwa ningesema kweli kuna siku moja nilishawahi kuwa hivyo na hivyo. Alafu inaonekana huu ugonjwa unazungumzwa ni wa muda mrefu. Ina maana watu wanatumia pesa labda kama anavyosema hivyo. Mimi nashindwa hata kuongea ndugu mtangazaji.
Yaani sasa hivi
Yaani hata sielewi.
Sasa sikia, niwaombe.
shida wala sio pesa tena.
Shida nini?
Shida sio pesa tena.
Shida?
Sio pesa tena.
Sasa hivi shida nini? Mwanzoni ilikuwa shida yako kubwa unawaza kuhusu pesa.
Shida sio pesa. Kwa sababu hata mwanzo wakati nilipokuwa natoa nilikuwa najua zitarudi tena.
Usaliti unaumiza sana.
Pole. Kaka pole bwana.
Usaliti unaumiza sana. Mimi unakataa kusema. Wewe unapenda
Mimi umeshindwa kuniambia hata mimi. Nafedheheka mimi. Hata mimi umeshindwa kuniambia kwamba kaka kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kuonyesha kwamba mimi na wewe tuko pamoja, lilivyotokea ili nikaamini tu kwa vyovyote atakuwa yuko kwako tu. Na kweli kumbe unawasiliana naye. Sasa basi nisaidie tena kingine, nieleze huyu mtu yuko sehemu gani, anakaa wapi, na huko aliko anafanya nini? Mbona anatumia muda mrefu yupo huko? Kilichompeleka huko kwa muda mrefu ni kitu gani?
Yuko wapi dada yako? Ha?
Hajaniambia alipoenda.
Sasa usilie kwa sababu kulia hakusaidii.
Labda
Au tukikuacha na kaka yako utamwambia? Eh? Utamwambia? Sasa mbona ujibu chochote, unakaa kimya kama bubu.
Kweli. Unaweza kudanganywa na upole wa mtu, lakini
Yuko wapi dada yako?
Sijui.
Kaka, wewe dada yako si anakuheshimu?
inaniheshimu sana. Tena sana. Ila kwa kuniambia vitu vingine kama hivi ambavyo nimevisikia hapa, sijawahi kusikia hata mara moja.
Huyu hawezi kutuambia kitu. Yaani inaonesha kuna mambo mazito ambayo huyu hawezi kutuambia. Kwa nini wewe usimpigie dada yako ukamuomba aje hapa, yaani ukutane naye?
Sawa, inawezekana.
Eh?
Inawezekana.
Kwa nini wewe usimpigie dada yako?
Hilo linawezekana, si ndo tumekuja kwenye hilo wazo, lakini mimi sikufikiria kufanya hivyo. Lakini pia nilikuwa nafikiria kwa muda mrefu, kwa sababu mlivyokuwa mnasema kwamba alikuwa anapatikana.
Kwanza hapana, usimpigie wewe. Usimpigie wewe. Emi, wewe ndio utampigia dada yako. Huyu ndo ampigie dada yake, kwa sababu huyu inaonyesha dada yake ni watu ambao pia wepesi kushirikishana vitu vya siri vizito. Maanake huyu akimpigia dada yake sasa hivi akamwambia dada kuna tatizo njoo sehemu fulani chap, dada yake atakuja hapa. Huyu hawezi kutuambia, si akija tutambana dada yake tutajua ukweli. Kaka, umekubaliana hilo?
huyo ndo anatakiwa mwite. Afu nikwambieni
Simu yako napiga? Eh?
Hapana.
Sio shida. Simu yangu mimi napiga. Nipe namba ya dada yako. Nipe namba mke wako brother. Ninachokuomba, maelekezo ni hivi. Utampigia, utamwambia dada niko Sinza, kuna tatizo la haraka, naomba uje. Yaani unatakiwa kumbembeleza, hata kama utaongea usiongee kwenye mudi hiyo ya kulia, hapana. Ili mradi afike. Umenielewa? Tumesema mambo mengine tumuulize yeye ajibie, si ndio? Eh?
mambo yapo.
Si ndio?
Ndio.
Lakini naambieni usaliti ukathibitika ni kweli kabisa, sitamsamehe.
Haya, nampigia hapa. Hii namba sasa itabidi ujitambulishe kwamba sio ya kwako. Then jitambulishe, mwambie dada nina shida kubwa, njoo hapa kata. Yaani mimi ndo nitakata maana yake. Wewe mwambie tu dada, mimi Emi nina shida kubwa. Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sawa.
Naomba mimi hapa sinikute hapa. Labda mimi nitoke alafu ndo baadaye nije, kwa sababu mimi ananifedhesha
Eh?
Sasa ukimwambia
namna hii.
Nyinyi tulieni, tutajua cha
Mimi
ngoja kwanza, ngoja basi
kufanya.
ananifedhesha jamani.
kwanza. Ukimwambia kwamba ana shida kubwa, usi anaenda nyumbani.
Hapo sio mmesema tuko live sijui hapa.
Ukimwambia niko hapa na shida kubwa,
Sasa kwa kuwa alishamwambia huyu anaumwa tumbo, akimwambia nina shida dada yake bado atashtuka.
amwambie yuko wapi.
Halo?
No? Eh,
Shikamoo dada.
niambie mimi mdogo wangu.
Dada, kuna tatizo, njoo hapa Sinza mara moja.
Mbona kama unalia? Una shida gani?
Hapana dada, niko sawa.
Unaumwa?
Sinza kwa Remi hapa utanikuta, njoo.
Sawa, una shida gani?
Dada,
Eh, halo.
mimi ni Msamaria mwema, niko na mdogo wako hapa. Kuna changamoto imetokea, tunaomba uje haraka.
Aya, sawa, kuja.
Sinza kwa Remi, kama kuna uwezekano unatumia WhatsApp naweza nikakutumia live location.
Okay, sawa, tuma.
Itachukua muda gani mpaka kufika hapa?
Ah, nilikuwa na vitu vitu kidogo nafanya, lakini kwa sababu ana emergency, ngoja niache kila kitu ni.
Yaani ni shida ya haraka sana, tunakuomba.
Ah, lakini yuko salama.
Yuko salama kabisa.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Nakuja.
Haya.
Brother, usiumie sana brother, maisha ndo yalivyo. Uwezo ukawa unaishi katika furaha kila siku. Kuna muda lazima upitie maumivu. Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume kaka.
Yaani mambo
Ungekuwa umevaa viatu vyangu usingekuwa unaongea maneno.
Jikaze kaka. Hapana, viatu vyako nimevivaa. Ila naelewa unavyoumia.
ila haya mambo ya kudhalilishana sana yani.
Udhalilishana kivipi kaka?
Sasa wewe tunaona kama leo tunakuja hapa umesema tuko live. Ina maana kila mtu anajua matatizo yetu hapa. Sasa si dada anafanya vitu vya ovyo hivi. Mambo gani sasa hiyo? Tabia gani anaianzisha hiyo? Au ni kitu gani hapo? Yaani mimi mgonjwa na umwa moyo mimi.
Wewe umu moyo.
Mimi siumwi bro, siumwi. Wewe mwenyewe experience ya kumuona mtu tu na unajua kabisa huyu anaumwa. Hivi unavyoniona hapa mimi naumwa? Tena huo ugonjwa uliozungumza au hata sauti huwezi kutoka.
Hivyo nafikiri hapo tatizo ni kuumwa mtu moyo au tatizo ni pesa?
Tatizo ni ndoa au?
Tatizo hapo kuna viashiria vya usaliti viko hapo. Ndio niko natazamia. Na kama ni kweli, hey,
Pole kaka. Emi, kuna chochote unajua? Emi, basi tuambie chochote, yani kabla hajafika dada yako tuambie ukweli. Kuna chochote unajua? Yuko wapi? Umeonana naye lini mara mwisho?
hawezi kusema kwa sababu anakuja mwenyewe, tumsubiri mwenyewe anakuja.
Bwana mtazamaji, tunamsubiri huyu dada tuone kama atafika. Da. Kwa maana yake Emi, huwezi kutuambia chochote, huwezi kutuambia chochote.
Mimi sijui.
Eh?
Sijui chochote.
Tumsubiri kwa afike au?
Sasa nafikiri tunafanyaje?
Au tuendelee kukomaa ili tuambie?
Angoja anakuja mwenyewe. Si tunaonyesha message. Alafu hizo message ndio atasema sasa. Wala alikuwa amemiss. Huyo yuko naye ni nani? Alafu kwa nini katika mambo yake ya kipumbavu kwa nini anaingiza watoto wangu? Yaani kuna kitu kifikiria bro. Unajua mtu unapambana kwa ajili ya familia yako. Kweli tunatakiwa uangalie sana. Yaani ukitaka kuangalia sana.
Sawa, tunamsubiri afike bana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.